Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya kuwa kuna hii comment ya shabiki ambayo watu bwana wameichukua na kuja na kuanza kudiscuss hapa kwamba shabiki anasema Zuchu kuolewa na Diamond labda CCM itoke au iondoke madarakani. Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz labda CCM iondoke madarakani. Sasa baada ya huyu shabiki bwana kuwa amesema hivi, wabongo bwana wamekuja hapa na kutia comment, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba du, ila bongo, Mungu amsimamie huyu binti maana anateseka sana na waja. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ataolewa tu, asema akajiweka kwa wrong person. Anasema kwamba mtu mwenye historia ndefu. Eti Zuchu ataolewa, ila shida ni kwamba kajiweka kwa mtu ambaye sio sahihi, alafu jamaa ana historia ndefu. Kwa sababu kwamba ukute Zuchu ndio Wema Sepetu. Mmoja akasema pia kwamba si ilibidi sare zitolewe mwezi huu. Mmoja akasema pia kwamba noma kweli, la bongo bwana, raha sana, no stress. Kwa sababu kwamba na CCM sio ya kuondoka leo wala kesho. Kwa sababu kwamba huyo anasema hivyo hata hajaolewa, hata pesa ya kununulia tu viatu hana. Mmoja akasema pia kwamba da waje jamani, hii imeniuma sana. Mungu sio mwanadamu, ipo siku mtashangaa. Kwa sababu kwamba mnalaana sana humu Instagram. Anasema kwamba kazi kuchulana tu. Kwa sababu kwamba ufahamu kuna watu hawana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba na nani anaiondoa CCM madarakani? Walishasema wana mbinu karibia 100 plus za kukaa hapo walipokaa. Akasema kwamba leo lazima kublock aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu anajua kuwapigisha nyeto aisee hadi imepata ngiri. Akasema pia kwamba ila wabongo bwana mna shida, mmenishinda tabia. Akasema pia kwamba ila kweli kabisa. Kwa sababu kwamba nipo tayari kuuza hata figo nitoe mchango wa harusi ya Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba watu wakorofi sana ise. Akasema kwamba uchawi upo. Kwa sababu mimi naipenda hii kapo. Akasema kwamba da but why jamani. Kwa sababu kwamba watabiri. Kwa sababu kwamba hata atawashangaza siku moja akiolewa. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini lakini siwezi tia neno, bado safari yangu ni ndefu sana. Kwa sababu kwamba yeye kuolewa mpaka wazalendo wawe madarakani. Akasema pia kwamba watu jamani, kwa sababu kwamba watu hapana isee. Kwa sababu kwamba atolewa tu na wanaume tupo. Kwa sababu kwamba nyie Mungu ana kusudi lake na wakati wake. Anasema kwamba msimkatie tamaa mtu angali anapumua. Nani imani Zuchu atachomewa ubani wa ndoa yake na Mondi, tuseme inshallah. By the way, anamaanisha nina imani Zuchu atachomewa ubani wa ndoa na Diamond wake, tuseme inshallah. Yakasema kwamba labda aolewe na Cox Dawayo. Yakasema pia kwamba da, ila watu roho zinawauma kweli kweli kama makuku. Kwa sababu kwamba mbona umeniwahi msemo wangu. Kwa sababu kwamba elewa neno CCM. Yakaja akasema pia kwamba du hatokuja kuolewa huyu binti kama akitegemea Diamond ndo amuoe. Kwa sababu kwamba kaa ila watu. Yakasema kwamba tena mgombea atakuwa Diamond mwenyewe. Jamani, hakuna kucomment kwa voice, maana si kwa cheko nililoangusha leo. Kwa sababu kwamba hivi Karima Story kaolewa kwani au sio mwanamke yeye? Halafu Zuchu sio lazima kuolewa na Diamond Platnumz. Anaweza akaja kuolewa na mtu mwingine kama vile aliyomwanza Zuchu, wala hakumuoa, kapita na wengine watapita. Anasema kwamba is life journey. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu bwana bado ni mdogo sana, mwacheni aendelee kucheza na baba na mama. Huyu akaja akasema siku nitakayoambiwa mume wangu karibu chakula, nitacheka ni garegare chini. Huyu akasema pia kwamba hii sio uongo aisee, Zuchu kuolewa na Diamond sio leo. Kwa sababu kwamba si hata nyie mnaona kabisa kwamba Zuchu ndo ana kipeleka kwa msela.
lakini msera kama hana time naye hivi. Yakasema pia kwamba da aende Nigeria na yeye akaubebe. Yakasema kwamba du ila Mondi amesemaje huyo? Kwamba ila Diamond aliahidi kabla ya Ramadhani ataweka chuma ndani. Kwa sababu kwamba kwani yeye Zuchu anasemaje? Sasa kwamba Diamond kamwahidi atamuoa wakizeeka. Kwa sababu kwamba hebu mwacheni dada wa watu jamani, hadi kashindwa kuendelea kupromote albamu yake. Ila mapenzi bwana du. Kwani hukuwaona wanaume wengine Zuchu? Anasema kwamba ule wimbo wa Haujanizidi si ulitolea video, mbona hatuoni challenge zikiendelea? Piga kazi mama, achana na ya walimwengu. Huyu akaza pia kwamba da, msiseme hivyo. Kwa sababu kwamba kwenye haya maisha bwana, usimkatie tamaa binadamu wenzio. Huyu akaza pia kwamba akiolewa midomo itawashuka watu. Kwa sababu kwamba ila watu jamani, do, anasema Mungu amjalie tu heri, ikawe yeye na Nasibu kuwa mke na mume, basi inshallah itakuwa, lakini ikiwa sio heri, basi kila mmoja Mungu atampa mwenye heri na mwenzie. Acheni kumuumiza huyu dada nyie, mnamfanya vibaya sana nyie, oneni haya. Pia akasema pia kwamba na hiyo kitu ni ngumu sana. Na huyu akasema pia kwamba watu wana wivu hadi wanaume, kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wa watu. Kwa aliye posti mtoto wa kwamba kwa ile posti ya mtoto wa Tandale kama alimlima kijembe hivi. Manake huyu hapa anaongelea ile chat ambayo Diamond aliposti kwamba bwana yeye wanaoana mwanaume ni anakuwa mjinga, amezidiwa akili na mwanamke, ndio maana kunatokea na ndoa. Kwa sababu kwamba tushazoea sisi kumbuka. Yakaza pia kwamba acha tucheke tu, hakuna namna.